Asanteni sana.
Asante sana wana Kipsigis oye. Poleni, siku imekuwa mrefu, mumechoka, lakini mlikuwa na maneno mingi na maneno mazuri, na nimesikiza nyinyi kwa makini na nimefurahi sana. Tena niseme karibuni hapa Wamunyoro kwa mazungumzo ya kitaifa ya kupanga taifa letu, na nilisema Wakipsigis hawezi wachwa nyuma, lazima pia tuwasikize, ndio nikitoa mwelekeo vile hii Kenya itaenda, maoni yenu ikuwe pale ndani. Na mimi pia nimesikia mnataka mabadiliko. Kwa hivyo nataka niseme asante sana. Kabla sijasema mawili matatu yale mmetaja, nirudi nyuma kidogo vile nilisema tukianza. Mimi ni mtu wa shukrani, na mimi naitwa Second Deputy President wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu ya kura yenu. Kura ilituingiza kwa serikali ni ya Mlima Kenya na ya Bonde la Ufa, na hiyo ndio ukweli. Kasongo saa ingine anajifanya amesahau, but that is the truth. Yeye na mimi tulikataliwa Pwani, tukakataliwa kaskazini mashariki, tukakataliwa magharibi, tukakataliwa Nyanza, tukakataliwa Nairobi, tukakataliwa Eastern. Pahali tulikubalika ni hii mlima na Bonde la Ufa, na hiyo kura ikiunganishwa ikatosha. Tulipoingia kwa serikali, mimi na huyu Ruto tulifanya mkataba na tukakubaliana ya kwamba tumechaguliwa na watu ya mlima na watu ya Bonde la Ufa, lakini sisi ni viongozi wa Kenya, lazima tulete Wakenya wote pamoja na Wakenya wote wafanyiwe kazi kwa sababu wanalipa kodi. Na mimi na rais tukagawanya kazi, tukakubaliana tulete Wakenya wote pamoja, lakini mimi nikamuomba tukiendelea kuleta Kenya pamoja, nipatie jukumu ya kuchunga ile watu walitusaidia, watu ya Bonde la Ufa na watu ya mlima, na tukakubaliana. Na nikamwambia mimi, wewe endesha nikikusaidia, lakini juu ya kusaidia wewe kuongoza Kenya, wacha nishughulikie hii watu walishughulikia sisi. Na hivyo mimi nikaanza kushughulikia watu ya mlima na watu ya Bonde la Ufa pamoja na Wakenya wengine. Na mimi ndio nilifanya Economic Forum ya Bomet, ya Kericho, ya Eldoret, ya Iten, ya pale Baringo. Mimi kwa niaba ya William Ruto nilikuja nikaelewana na watu ya Bonde la Ufa yale mambo tutatimiza tukipata serikali. Na kwa hivyo mimi nikaanza kumkumbusha kuna yale maneno tuliagana pale Kericho na Bomet, mambo ya majani chai. Mimi nikakuja pale Kericho nikafanya tea conference kwanza kuangalia mambo ya chai. Nikamkumbusha mambo mingi tulikubaliana, mambo ya title deeds katika kila pahali, mambo ya Mau nikamkumbusha vile tuliahidi, mambo ya caveat ya.